Wakenya wameendelea kumuomboleza mwigizaji Winnie Bwire maarufu kama Dida kwenye kipindi kilichopeperushwa hapa Citizen TV cha Sultana aliyeaga dunia mapema hii leo. Bwire alifariki alipokuwa akipokea matibabu ya saratani nchini Uturuki. Familia yake imemuomboleza kama mtu mkakamavu na aliyekuwa na heshima kwa wote, huku akitaja kifo chake kama pigo kubwa kwa jamii nzima. Winnie Bwire amekuwa akiugua saratani kwa muda wa miaka 2 iliyopita. Aidha, mwigizaji huyu amekuwa akipokea matibabu maalum nchini Uturuki tangu mwaka uliopita. Mwili wake unatazamiwa kuwasili nchini siku ya Jumapili.
She passed away today morning at 5:20 a.m. She has been battling cancer for over 2 years, and this is her second time going back to Turkey for treatment. We're in the process of processing her being brought back. We're expecting the body on Sunday, this Sunday, at Moi International Airport.
Ni mtoto mwenye mkakamavu, mtoto ambaye ana heshima, na kumpoteza kusema kweli, sasa inaonekana niko na nguvu, lakini mimi kama baba yake mtoto niko na huzuni mwingi sana. Mtoto ameniacha bila kutarajia. Nilikuwa nafikiri kwamba bila ataenda hatarudi tena akiwa hai, aendelee na kazi zake, na Mungu naye alikuwa na mengine amemchukua.
Heri yangu Mungu kaniumba na bahati, sasa kwa nini nidhihaki? Nitakufuru.